Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Hivi sasa ikiwa tunaingia moja kwa moja ndani ya Jukwaa la Afya hii leo, tukiwa tunaangazia tatizo la tezi ya shingo ama ukipenda kwa lugha ya Kiingereza thyroid. Kwa nini tunaangazia thyroid? Kwa sababu mwezi huu wa Januari kulingana na kalenda ya matibabu ni mwezi ambao umetengwa kuhamasisha watu kuhusiana na magonjwa kadhaa yakiwemo ugonjwa wa macho, ikiwemo saratani ya kizazi na pia thyroid ikiwa ni mojawapo ya yale maradhi ambayo yametengwa hususan kutolewa hamasisho mwezi huu wa Januari. Ndani ya studio wageni wangu tayari wameshafika. Daktari upande ule ameshafika. Karibu sana daktari.
Asante.
Ningependa mujitambulishe wenyewe au tueleze waitwa nani, ume specialize na magonjwa gani pengine?
Okay. Kwa majina mi naitwa Daktari Joy Murage. Mimi ni daktari wa familia na nimespecialize na upande wa primary healthcare. Niko hapa kuhamasisha ugonjwa wa thyroid, huwa ina affect sana sana wanawake. Asante.
Okay, karibu sana. Pia tunaye mwanadada Mary. Mary, karibu ndani ya studio.
Asante.
Mtazamaji akiona hapa anasema huyu ni daktari, akimwona huyu mwingine amesimama mbele ya meza anajua moja kwa moja yeye atakuwa ni mtaalamu wa lishe. Lakini Mary ni nani na hii leo pengine amekuja kutusaidia nini katika kipindi chetu?
Naitwa Mary Otunga, nikiwa inaitwaje? Nimegonjeka huo ugonjwa wa thyroidism yangu ikiwa inaitwa hypothyroidism. Kuna mbili, kuna hyper na kuna hypo. Ikiwa yangu ni underactive, inamaanisha thyroid yangu haifanyi kazi inavyotakana, iko slow, inaenda polepole kulingana na vile nilielezewa na daktari. Na pia mimi mwenyewe kujaribu kusomea kidogo kidogo, nikajijulisha mambo mawili matatu kuhusu na jinsi ambavyo ninaweza ishi na ugonjwa huo.
Okay, ni ugonjwa ambao pengine uliambiwa ukitibiwa unakwisha ama ni kitu ambacho kitakuwa kinaendelea katika mwili wako?
Niliambiwa ni ugonjwa ambao aidha waweza kuisha ama unaweza kuwa managed. So mimi kwa muda ule ambao nimekuwa nao imekuwa ni management, lakini nime realize kwamba inaenda ikishuka, mwili wangu unaendelea kuimprove wenyewe.
Okay, na hakika ukituzungumzia kuhusu vile utakavyoweza kumanage thyroid, chakula pia kitakuwa kinachangia, sivyo Felix?
Ni ukweli. Kwa jina naitwa Felix Tongai, mtaalamu wa afya kwa mambo ya lishe pale kituo cha afya St. Francis Hospitali. Na nikianzisha venye daktari amesema ni kwamba wanawake ni kweli ndo tunapata ndo wako na hii shida ya tezi la shingo mara mingi kiwango kubwa kuliko wanaume. Na najua daktari atatuelimisha pia kuna mambo mingi sana inaleta uzazi nini. Kwa hivyo mtaalamu wa lishe kama mimi ni vema sana tuweze kushirikiana na daktari. Kwa sababu gani? Utapata ya kwamba ugonjwa wa tezi unaleta shida tunaita ya kimetaboliki, metabolism. Inafanya uweze aidha kama sasa tukianzia mwenzangu mwenye ameongea, mwenye amekuwa na hiyo shida ya tezi, unapata kwamba mtu kama yeye anaweza ongeza uzito kwa haraka hata bila kukula chakula vizuri ama kingi. Kwa sababu gani? Unapata ya kwamba yake haifanyi kazi sana, because nimesema tezi, kazi ya tezi kubwa kwa mwili, kwa mtu kama mimi mwenye ni mtaalamu wa lishe, inasaidia mwili kuweza kutumia vyakula vyote unakula.
Sawa sawa, komea hapo kabla hujatueleza zaidi. Tuje kwa daktari, thyroid ni nini na ni nani ambaye yuko katika hatari ya kupata tatizo hili?
Okay. Ugonjwa wa tezi ya thyroid, kwanza tunafaa kuelewa tezi ya thyroid ni nini na kazi yake kwa mwili ni gani. So tezi ya thyroid huwa inapatikana kwa mbele ya shingo, upande wa chini ya mahali tunaita Adam's apple. Huwa iko na mabawa miwili upande wa right na left, na huwa inatengeneza homoni inaitwa thyroxine. Na huwa hiyo homoni ndio huwa inatumika kwa kila sehemu ya mwili, viungo zote za mwili, kutoka ubongo, mapafu, moyo, tumbo na pia misuli zetu. Sasa tukielewa thyroid ni nini na homoni zenye zinatolewa zinafanya kazi gani, kama niki ongea kuhusu hiyo homoni na vile inasababisha metabolism ama metaboliki ya cell. Cell huwa inapatikana kwa viungo vyote vya mwili Na huwa inasaidia mtu kuweza kutumia zile chakula anatumia na anaweza pata nguvu ya kufanya kazi. Sasa hizo homoni zikitolewa mingi ama zinatolewa kidogo zinaathiri mwili ya mtu. Sasa nani ako at risk ama anaweza pata hii ugonjwa wa thyroid? Kitu ya kwanza, upande wa lishe, watu wenye wako na wanakula chakula yenye iko na iodine chini sana. Tutajua hiyo tukiongea na daktari wa lishe, atatueleza ni vyakula gani venye hazina hiyo iodine ama venye ziko na iodine mingi. Kitu ya pili ni mtu ako na familia, mtu wa familia mwenye ako na ugonjwa wa thyroid ama ako na saratani wa hiyo tezi ya thyroid. Kitu ya tatu, mtu mwenye ako na exposure ama ameenda katika matibabu hospitalini na amepata kuwa amepatiwa hizo radiation yenye inaweza affect hiyo tezi ya thyroid. Pia watu wenye wako kama watoto wadogo, labda mama yao alikuwa na ugonjwa wa thyroid ama upungufu wa thyroid, wako pia at risk kupata ugonjwa wa thyroid.
Okay, sasa tuseme kati ya wanawake na wanaume, Felix hapa ameanza kutudokezea akatuambia kwamba ni wanawake sijui ndio wako katika hatari zaidi. Kwa nini wanawake ndio wako katika hatari zaidi ya kupata tatizo hili ikilinganishwa na wanaume? Na ni wanawake wenye umri gani?
Okay. Asante sana. Wanawake wote, watu wote kwa hii population wanaweza pata ugonjwa wa tezi ya thyroid. Inaweza affect watoto wadogo hadi wazee. Sana sana huwa ina affect wanawake kwa sababu unapata wanawake ndio huwa wanahitaji hiyo hormone kuweza kufanya viungo vyao ziweze kufanya kazi viweze kufanya kazi vizuri kama kuweza kupata watoto na pia kufanya kazi zingine kwa mwili yao.
Mary, nije kwako, pengine tatizo hili lilijulikana wakati gani na ilikuwaje kuwaje mpaka ukagundua kwamba una tatizo la thyroid?
Ilikuwa ni mwanzo, maybe niseme mimi nimeugua ugonjwa wa saratani. I had sarcoma na ilikuwa imetibiwa. So wakati ule nilikuwa naenda clinic yangu ya yearly clinic, kuna daktari ambaye alikuwa ananifanyia ile check up yangu ya kawaida. So pale ambapo akaniuliza, kwa sababu aliponitazama akaniambia, "Mbona macho yako yanakaa ni kama ni makubwa zaidi?" Nikamwambia kawaida mimi nina macho makubwa. Akaniambia hapana, ndio una macho makubwa lakini they are protruding, yani yametoka nje. Ah, nikamwambia mi sija notice. Akaniambia chukua kioo. Ndio nilipoangalia kwenye kioo nili notice kuna tofauti nini kwa macho yangu, kwa sababu si kawaida, yalikuwa ametoka nje kabisa. Akaniambia ninashuku kwamba weza kuwa una shida ya thyroid. Nikamuuliza kwa sababu wajua saa hiyo kwanza umechanganyikiwa, umeenda clinic kama kawaida, alafu akaniambia na shida nyingine tena. So nikamwambia ni nini tutafanya ndo tujue shida hii ipo ama haipo? Akaniambia ni a very simple test, it's just a blood test. Kachukua kipimo cha damu wakaenda wakapima, ndipo wakapata yangu ni hypo, yani thyroid yangu iko slow. Akaniuliza maswali kadhaa, ukipanda stairs huwa unajihisi vipi? Nikamwambia nina hema sana kupanda stairs, hata kama ni viwili vitatu nina hema. Mlima mdogo nitahema. Nikifanya kazi kidogo kama kufua nguo hivi, joints zinaisha nguvu. So ndo nikajaribu kumwelezea, akaniambia basi ndo kwa sababu nakwambia una hypothyroidism. Sasa hivyo ndo nikakuja kugundua kwamba kuna kitu kama hicho.
Huo ulikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 2017. 2017. Yes.
Miaka ya kutosha hadi sasa, na bado unasema kwamba unatumia dawa za kudhibiti ugonjwa.
Natumia dawa lakini kunafika wakati ninaacha kutumia dawa.
Kwa sababu ya ushauri wa daktari ama mwenyewe?
Kwa sababu ya ushauri wa daktari. Mara nyingine mimi mwenyewe najiondoa kwa sababu nataka mwili wangu. Alikuwa ameniambia jaribu kuzoesha mwili uone ukila chakula venye tunakueleza na uone kama ukikaa usipotumia dawa mwili wako utaenda vipi. So kuna wakati nikitumia dawa naona najihisi ni kama hakuna tofauti, na kuna wakati nikitumia lishe najipata Feel so much better than using the medication. So I opted to use the foods more than I would do the medicine.
Sawa sawa, Felix, nitakuja kwako utueleze, maanake daktari ametuambia mojawapo ya vitu ambavyo vinasababisha tatizo hili ni kiwango cha chini cha iodine, na pengine utatueleza kwenye vyakula ni vyakula vipi ambavyo mtu anastahili kula kwa wingi ili aepuke uwezekano wa kupata tatizo la thyroid. Lakini kabla ya hapo daktari, Mary ametueleza kuhusu hyper na hypothyroidism. Pengine tueleze tofauti iko wapi na hizi huwa zinapata watu gani? Kama yeye aliambiwa yake sijui haina dalili ama inakuwa polepole, tueleze kidogo, tufafanulie hapa.
Okay, sawa sawa. Tezi ya thyroid inaweza sababisha either kazi yake inaongezeka na inatengeneza homoni ya kuzidi, ama kazi yake haifanyi vizuri na homoni yenye inatoa ni kidogo sana kwa mwili. Sasa for example, kwa mwanadada mwenye ameketi hapa, yake ilikuwa homoni ilikuwa chini ya chini sana, na sasa akapata hizo symptoms za hypothyroidism. So unaweza pata either hypothyroidism ama hyperthyroidism. Symptoms zake labda ni vizuri pia walio wanatuangalia sahihi, watazamaji wanaweza jua niko na hizi symptoms na ni wakati gani naweza kuonekana na
Ndio maana alikuwa anataka utueleze hiyo mwanzo, alafu baadaye utuambie mtu atajuaje kwamba ana thyroid, kwa sababu kulingana na vile Mary ametueleza, aliulizwa kwamba ukipanda stairs unasikiaje? Watu wengi, mtu akipanda stairs kwa sababu hayuko fit kimazoezi atakuwa anasikia kwamba amechoka. Kwa hivyo watu wasije wakakosea wakasema mimi nikipanda stairs nasikia kwamba nimechoka, kwa hivyo naweza kuwa na thyroid. Je, ni dalili zipi ambazo mtu akiziangalia, akiziunganisha moja, mbili, tatu, ajue hizi kuna uwezekano kwamba hapa na hili tatizo nastahili kutafuta matibabu?
Okay. Vile tulianza tulisema hii tezi ya shingo ama tezi ya thyroid huwa inatoa homoni. Vile hiyo kazi ya homoni inakwanga kwa cells, inasaidia na speed ya metaboliki hapo ndani ya cells. So inaweza ongeza hiyo speed ya metabolism ndani ya cell ama inaweza punguza hiyo speed ya metabolism ndani ya cell. Sasa hizo cells zinapatikana kila mahali kwa mwili, kuanzia kwa ubongo. So mtu kwanza anaweza kuwa na mabadiliko na vile anaweza interact na watu. Labda unaweza pata mtu anaanza kuwa anakasirika kwa haraka na unashangaa ni nini shida na huyu mtu, nikiongelesha tu yeye kidogo anaanza kukasirika. Kitu ya pili anaweza sema hata anashindwa kulala, anapoteza usingizi ama analala sana. Kitu ingine pia unaweza pata mtu ina affect macho ya mtu, kama vile mwanadada alisema macho yake ilikuwa imetoka nje na alikuwa anafikiria hiyo ni kawaida yake. Lakini pia hiyo homoni inaweza kuwa inatengenezwa kwa mwingi ama kwa kidogo na inasababisha macho. Kitu ingine mtu anaweza anza kuongeza kilo. Sijui kama ulipata hiyo shida ya kuongeza kilo.
Niliongeza kilo bila kujua ilitoka wapi. Manake nilikuwa kwa dawa na nilikuwa sili, sikuwa na appetite. Lakini pia hiyo nilikuwa nakwambia hiyo ya kupanda stairs sio tu kuchoka, unasikia joints zinaenda very weak.
Okay.
Yeah, si kuchoka tu kwa kawaida, wajua kama ni being out of like good health or something. If it is because of weight you will know. But hii ya thyroid huwa viungo vinaisha.
Kuna maumivu ambayo yanaambatana.
Kuna maumivu, yani huku utaisha nguvu kabisa.
Okay.
Waweza hata kuanguka usipokuwa mwangalifu. Yeah.
Kando na hiyo kuongeza kilo na pia maumivu ya viungo, mtu anaweza pata labda anasikia roho yake inapiga kwa haraka, ama anachoka akipanda mlima ama anachoka akipanda stairs kwa haraka.
Viungo.
Kitu ingine, mtu anaweza pia kuwa na shida na kupitisha choo. Inaweza kuwa choo iko ngumu ama choo anapitisha inakuwa nyepesi. Pia wengine wanaweza pata miguu inaanza kufura na anashangaa kwa nini miguu yangu inafura. Na ngozi, ukiona ngozi yako imekauka na pia nywele, unapoteza nywele kwa kichwa ama kwa hizi za Kope za macho unaweza pata inapunguka. So ukikuwa na hizo symptoms lazima uende kwa daktari alafu anaenda kuangalia.
Daktari, kwa utafiti wako pengine ukiangalia ni asilimia gani ya watu ambao wanapata tatizo hili humu nchini? Yaani kiwango cha watu kupata thyroid kiko vipi kilinganishwa na magonjwa mengine?
Okay. Asante kwa hiyo swali. Research kwa thyroid humu Kenya imekuwa kidogo sana. Lakini sasa hii tunaona uongezefu wa hiyo ugonjwa kwa sababu ya hizi viruses zenye zimekuja kama COVID-19 ama vaccination na pia magonjwa mengi. Lakini sasa research kwa Kenya pia kuna upungufu wa hiyo.
Sawa sawa, mtazamaji, tutapumzika kidogo, lakini usende mbali. Tunataka tutoe nafasi kwa matangazo upande wa pili wa studio. Tutakaporejea atakuwa na mengi tu. Iwapo una swali lolote ungependa kumuuliza daktari kuhusiana na tatizo hili la thyroid, basi unaweza kuzungumza nasi kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422. Tunapumzika kidogo tu, usende mbali. Hivi punde tunarejea na mengine mengi.